Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Upande wangu wa kulia ninaye ndugu yangu Joseph Yona, naye pia ni mwanaharakati huru, lakini upande wa pili najua leo mtashangaa, tuko na binti ambaye naye ana uchungu na nchi yake na anampenda rais wake. Lengo na makusudio ya sisi kuja hapa ni machache tu, hususan tumeyaona mambo mengi ambayo yameweza kujitokeza juzi kati baada ya rais wetu kutaka kulitetea taifa lake, kwa sababu amepewa dhamana kubwa na Watanzania na wanaimani naye, na yeye dhamana hiyo ni lazima ailinde. Tunapozungumza kuilinda, hayuko tayari taifa lake liweze kuingia kwenye machafuko ya aina yoyote. Alitoa statement alichokizungumza kuhusu ujio wa wanaharakati kutoka mataifa ya nje na nia zao. Kila nchi ina taratibu zake, akatoa maelekezo, akatoa maoni yake. Lakini ubaya zaidi, changamoto iliyokuja kujitokeza ya uelewa ya baadhi ya wanasiasa ama baadhi ya watu wanaojiita wanaharakati, lakini sisi bahati nzuri tunajua siri zao nyingi sana. Ni watu gani tunakuja kuwaeleza hapa. Kwa hiyo baada ya hiyo kadhia tukaona hapana, ni lazima tunyanyuke kama vijana wa Kitanzania, lazima tuwajibu hawa vijana waliojiita generation nini Z, au sio? Gen Z. Mshanifahamu? Tukaona tuseme kwamba hawa vijana wasiwe na ubavu wa kuweza kumuogelea rais wetu wakati ya kwao yamewashinda. Ya kwao yamewashinda. Tukaamua tuje tukae pamoja tuweze kutoa na sisi maelekezo yetu na tuweze sisi kama Watanzania watujue tuna rangi ipi. Kwa hiyo moja kwa moja niende kwa kusema, licha kwamba nitagusia na mambo kuna watu ambao wanawawezesha, kuna viongozi ambao wapo ndani ya serikali, wengine ni mawaziri, wanawawezesha watu wa vyama vya upinzani kumtukana Mheshimiwa Rais. Yote tutakuja kuyagusia hapa. Kwa hiyo nianze tu moja kwa moja, nitoe onyo kali sana, tena, tena onyo kwa vijana wa Kenya kumwogelea ama kumzungumzia ama kumtusi na kumdhihaki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi na nyinyi wa Kenya ni zaidi ya ndugu, ni zaidi ya marafiki. Sio Wakenya wote wana akili kama hizi. 80% au 98% ya Wakenya hawana tabia za ovyo kama kundi hili la Martha Karua. Jamani, hili kundi la Martha Karua ni kundi ambalo limeandaliwa na kina Maria Sarungi, kwa sababu tunapozungumzia swala la mtandao ndani ya Chadema linaongozwa na Maria Sarungi. Kwa hiyo onyo kwa vijana wa Kenya ambao mnaongozwa kwa mihemko ya bangi, mnaongozwa kwa mihemko ya mirungi, mnaongozwa kwa mihemko ya ushoga, tunasema hatutaki, mtuachie taifa letu. Sisi wa Tanzania tuacheni na Tanzania yetu. Labda niwaambie tu, nimezungumza swala la ushoga. Jamani, mnaposikia baadhi ya taasisi zinazojiita asasi za kiraia, mnapaswa kuwa makini sana, maana baadhi ya taasisi wanajificha nyuma ya mgongo wa vyama vya siasa, lakini wana ajenda zao za siri. Watanzania huwa hatukubaliani na kitu kinachoitwa ushoga hata kidogo. Kwa taasisi hizi baada ya kuona kwamba Tanzania na wananchi wake hawakubaliani na jambo hili, wakawa wanatafuta wapi wataegemea. Maria Sarungi akakimbia taifa, akaenda kuorganize. Ndio maana walikuwa wanazungumza kipindi kile kwamba watawaleta vijana kutoka Kenya kuja kufanya fujo kama zile za mwanzo. Bahati mbaya hawakufanikiwa. Wakaona kipindi hichi alichokamatwa Tundu Lissu watumie mwanya huo kuweza kutekeleza kile ambacho walichokiazimia kipindi kile. Mshanifahamu? Kwa hiyo nini kilichotokea? Kwa hiyo hoja yao ya msingi, kumrazi, lakini hoja yao ya msingi na kubwa, wanasema ni lazima wahakikishe ajenda zao za ushoga ziweze kupitishwa kwa kupitia mgongo baadhi ya taasisi ambayo inaongoza Martha Karua, Maria Sarungi pamoja na Tundu Antipas Lissu. Yona atakuja kuzifafanua vizuri. Tumekuwa na kumbukumbu mwaka 2007 walikufa watu 1000 Kenya, vuguvugu ambalo alianzisha huyu Martha Karua. Kwa hiyo sisi kama taifa ni lazima tuwe na wasiwasi. Sisi kama taifa ni lazima tuwaprotect wananchi wetu.
Rais wetu lazima awe na wasiwasi na wananchi wake, kwa sababu mwaka 2007 yalijitokeza Martha Karua aliweza kusababisha mauaji mengi sana Kenya, watu 600 wakakosa makazi na baadhi ya viongozi wakapelekwa korokoroni, kwa maana wakapelekwa rumande. Ushanifahamu? Baada ya hapo kilichokuja kutokea nini? Kiongozi mmoja wapo aliyomhukumu leo ndo rais wao Kenya. Katiba ya kijinga na kipumbavu ambayo wao walikuwa wanaishinikiza itekelezwe. Mshanifahamu? Kwa sababu hapa wanataka watushinikizie sisi katiba ya kipumbavu ambayo haina heshima kwa mtu yoyote. Kwa hiyo tunawaambia vijana, hatuko tayari kuungana mkono na kina Martha Karua. Tundu Lissu tuachieni sisi wenyewe. Tundu Lissu ni ndugu yetu. Ugomvi wa ndugu, nyinyi watu wa Kenya wa nini? Leo Tundu Lissu tunagombana naye, lakini kesho tukikutana naye tunagonga naye glasi, maisha yanakwenda. Je, mtaaibika hamtaaibika? Jibu, mtaaibika. Ugomvi usio wahusu tuachieni sisi wenyewe. Huyu rais ni wa kwetu sisi, hata mkimtusi, hata mkimdhihaki, nyinyi hana faida na nyinyi. Faida tunaiona sisi wa Tanzania. Ndio maana Tanzania hakuna makundi ya walamirungi ambao wanaweza kuanzisha vurugu sehemu yoyote. Kwanza jeshi letu la polisi liko imara na serikali yetu kiujumla iko imara. Kwa ninachojaribu kukisema ni nini? Kamwe hatutakaa tukamtelekeza rais wetu sisi kama Watanzania. Haijalishi mtu yuko Chadema, haijalishi mtu yuko Chauma, haijalishi mtu yuko CCM. Sisi ni Watanzania wote, kauli yetu ni moja. Tunazungumza kwa niaba ya vijana wa Tanzania wote, kauli yetu ni moja. Siasa zetu hazitutofautishi kumtukana rais wetu, hazitutofautishi kutuingiza kwenye machafuko. Tunafahamu fika kwamba Tundu Lissu walimlisha matango pori alipokwenda Kenya, wakamwambia kasimamie msimamo wa no reform no election, tutakuja kukusapoti. Na alikuwa anajua wazi kwa kauli zile atakazozizungumza, kwa sababu ni mwanasheria, ataingizwa ndani, Wakenya watakuja. Sheria lazima ifate mkondo wake. Mimi leo Kombo nikitaka kutoka Tanzania niende Kenya, ni lazima nifate sheria ili niweze kufika kwenye taifa hilo. Kwa wasiogelee kama hichi ni kijiji chao. Kwao kwenyewe yamewashinda, nimezungumza kwao yamewashinda. Ruto kawanyoosha. Leo hapa wanakuja kufanya nini? Sisi kama vijana wa Kitanzania hatuko tayari, na tunaiomba serikali yetu, yoyote anayetoka taifa lolote la nje kwa ajili ya kuja kutuvurugia amani yetu ashughulikiwe kwa mujibu wa taratibu za sheria ya nchi yetu, asiachiwe na wala asichekelewe. Na Mtanzania yote atakayekuwa na viashiria hivyo kuwaleta, maana hao wanaweza kusema ni magaidi, kuwaleta magaidi kama hao unaotaka kuja kusababisha machafuko ndani ya taifa, naye ashughulikiwe. Mimi nazungumza la mwisho kwa upande huu, nasema hivi, Tundu Lissu sisi ni ndugu yetu. Kesho na kesho kutwa kesi itaisha, tutakaa meza moja, tutacheka. Nyinyi wa Kenya mtakuwa na kauli gani? Ya kwenu yamewashinda, mnaanza kuchupalia ya watu. Rekebisheni ya kwenu. Tunajua makundi yanayowasumbua sana wa Kenya ni wa makundi hawa ya kina Martha Karua. Angalia vijana wao, macho ni mekundu. Miraa inawaharibu, bangi zinawaharibu. Msifikiri Tanzania kama ni taifa la mchezo mchezo mtakuja kulichezea. Hatuko tayari, na hata hawa vijana wa Chadema mnaowategemea hawako tayari. Tanzania sisi mwisho wa siku tunarudi kuwa wamoja. Jengine la pili, hili ilikuwa ni la kwanza. La pili nagusia tu kwa uchache. Kuna baadhi ya viongozi wanamsabotage Mheshimiwa Rais. Ukweli tuuzungumze. Heche, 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 Heche. Gari anayotembelea, pickup anayotembelea, usajili wake ni usajili wa mke wa waziri, tunamhifadhi jina. Pili, kuna baadhi ya mitandao ya kijamii inayomchafua Mheshimiwa Rais, ikimweka kama vampire, ikiwa imemwekea damu. Walikuwa wanaongoza kipindi hicho ni baadhi ya watu ambao walikuwa wanaenda kuchukua pesa kwa marehemu John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Mitandao ile ilikuwa inamsifia Daktari John Pombe Magufuli. Mitandao ile ile leo ndio inamponda rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa malengo gani? Malengo yao makubwa ni kwamba tukimponda rais tutapewa pesa, tutanyamazishwa. Ndicho wanachokifanya, na ushahidi ninao. Nikiitwa na jeshi la polisi kwenda kutoa ushahidi siendi kwa sababu zifuatazo. Kuna baadhi ya watu siwaamini. Ushanifahamu? Ila nikiitwa na Mheshimiwa Rais ushahidi ninao, na hiyo mitandao labda waifute kuanzia hii leo. Ushahidi upo. Kuna baadhi ya mtandao mmoja ulifunguliwa miaka kadhaa iliyopita, lakini leo ndio mtandao namba 1 unamtukana Mheshimiwa Rais.
Sitoutaja kwa sababu atashuka. Nikiutaja atashuka, naweza kaubloku. Uhalisia, ushahidi upo. Shanifahamu? Nimezungumzia swala la baadhi ya viongozi wa serikali ambao wako ndani ya utawala wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, wanamhujumu rais wetu. Sisi kama vijana wa Kitanzania ambao hatuna ajira serikalini tunasikitishwa sana. Lengo letu sio ajira. Sisi tunahitaji taifa letu tuwe na kauli moja. Kwa nini umekuwa ndani ya uteuzi wa Rais Samia alafu leo wewe unakuwa mtu wa kwanza kuvujisha siri za serikali? Tumemsikia rais wetu amezungumza. Tumeliona jambo hapa la kiongozi mmoja likiwa linavujishwa. Tumeliona hapa siku mbili zilizopita hizi. Kwa hiyo haya mambo yanasikitisha. Sisi kama Watanzania tuna sura yetu. Mataifa yote, dunia yote, taifa pekee linalotizamwa kwa jicho la upendo duniani ni Tanzania. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya rais wetu amekuwa ni kinara kila upande. Na ushahidi, Tulia Ackson ni nani? Kapata wakati gani cheo chake alichokipata huko? Ni spika wa mabunge, sio hivyo? Duniani. Ni kwa sababu gani? Ya Rais Samia Suluhu Hassan, nyota inayong'aa ndani ya Tanzania. Tukiangalia, tulikuwa na marehemu hapa, Mwenyezi Mungu amrehemu, Dr. Faustin Ndugulile, alikuwa mkurugenzi wa WHO. Ushanifahamu? Alipata kwa sababu gani? Ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kioo ya taifa. Pili, tukarudisha tena mtu mwingine, Profesa Janabi. Tunaona leo ni nani yeye? Tayari ameshashinda. Ni kwa nini ashinde mara mbili? Kwa sababu ya kiongozi tuliye naye. Na maana kiongozi wa nchi ndio kioo namba moja kwenye taifa. Kwa hiyo Wakenya baadhi yao, hawa vijana sio wote, hawa vijana wasiokuwa na kazi maalum wanakuwa na wivu. Hawa kina Maria nani, kina Martha Karua wanakuwa na wivu. Wanakuwa na wivu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa kiufupi, kwa upande wangu mimi ya kwangu yalikuwa ni hayo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.